Wananchi wa kata ya KANGE Kasera Uarabuni wameuomba uongozi wa chama na serikali kuwasaidia kupata huduma za kijamii katika eneo hilo la Uarabuni, kwani kwa sasa wana changamoto hasa ya barabara na kituo cha afya. Wakizungumza mara baada ya kutembelewa na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga na mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa Rajabu Abdalrahmani Abdalla, wananchi hao wamesema wamefanya makosa, kwa sasa wanaomba msamaha kwa serikali, kwani mvua zinazonyesha mawasiliano kati ya eneo lao na maeneo mengine ya huduma yanakatika.
Kwa majina kamili naitwa Hatib Juma Hatib, ni mkazi wa KANGE Uarabuni ambao pia inaunganika na hiyo KANGE Kasera. Kwa hiyo tunafurahi kwa huu ugeni tuliopokea hapa siku ya leo kutokana na haya matatizo yetu tuliojaribu kuyapeleka ili kuweza kupata msaada. Sasa kuna kwa hayo hasa tulioangalia ni swala la hospitali, shule na barabara. Vitu vikiwaiwa zaidi, hasa hasa barabara, hivyo vitu vikiwaiwa zaidi tutakuwa katika usalama zaidi. Nadhani mmeona pia changamoto tunazozipata za kibiashara, za kiuchumi, zote zinategemea hivi vitu vikishakuwa sawa, mambo mengi yatakuwa yanaweza kupata msaada zaidi. Na kingine kwa masuala kurasmishiwa yale makosa yaliyotokea, tunaomba tusamewe, tupate kupokea ugeni ili tupate kurasmishiwa viwanja kwa haraka zaidi ikiwezekana, ili sasa hayo mambo mengine yapate kwenda kwa haraka zaidi, kwa sababu changamoto tunazozipata huku tunasimama mambo mengi sana. Hapo unaweza kama mtoto akaumwa ama wewe mwenyewe ukaumwa, unaanza kuwaza sasa sipo mjini nafanyaje? Hapo ndio kumeshanyesha, unaanza kutafuta taratibu za kufika kule, pia inakuwa ni tabu kidogo. Sasa hivi vitu vikipatikana mapema tutapata changamoto zitakuwa kidogo tumezipunguza na kutokuwa kuna usalama zaidi. Kwa hilo ndo tunaliomba, na pia nipate kumshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kusaidia pia mambo kadha wa kadha na kuweza kutuma ugeni kama huu na pia kutusaidia na sisi kupata msaada unaowezekana. Sasa kilichobaki ni kuweka tu nguvu, wale watendaji watokee mapema zaidi, tupimiwe. Hizo taratibu za kulipa sawa ni vyema zaidi, kwa sababu tutapolipa na ndo shughuli zitazidi kuendelea. Baada ya hapo basi mambo mengine yafanyike ili tupate kuwa tuna utaratibu unaoeleweka zaidi.
Halima Kihenya, mkazi wa Kasera Uarabuni. Kwa kweli sisi tuna adha kubwa, kama kipindi hiki kilichopita hata watoto wetu mitihani hawajafanya kutokana na adha ya barabara, kwa sababu huwezi mzazi ukalala ndani ukamwacha mtoto akaja akapita maeneo kama haya. Na pia daraja hili lilishafanya maafa ya mtoto. Kwa hiyo sisi huku tuna adha, tunahitaji tusaidiwe, serikali itusaidie shule, itusaidie hospitali, itusaidie na huduma na kituo cha afya. Kwa sababu sasa hivi mama ukipatwa na ujauzito huku, ikifika muda wa kujifungua huwezi ukatoka kwenda mjini. Ni kwamba utajifungulia nyumbani na usalama unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo tunahatarisha maisha na hatuna jinsi, ni kwamba tayari tushajiona tumefika. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie ili tuweze kutatua matatizo tuliokuwepo nayo.
Kwa majina naitwa Rehema Matata, na ugeni huu ambao nimeuona leo ina maana tayari umeshatuashiria matumaini ya zile kero zetu na changamoto ambazo tunazipata wananchi wa mtaa wa Kasera. Kwa kweli tuna changamoto nyingi sana kama mlivyoziona, kwa mfano barabara, lakini pia miundombinu, huduma za kijamii zote haziwezi kupatikana kama ilivyoelezwa kwamba pengine kwa sababu ya taasisi nyingine ambayo ilichumbia kwa muda huu wa miaka 13 ambao ni EPZA. Lakini tuangalie pia miaka 13, hata kama ni msichana umemchumbia, basi utamuona mzee, utamuoa tena kwa sababu atakuwa amechoka. Kwa hiyo tunaomba chama na serikali tuangalie katika upande wa barabara, lakini upande wa shule, lakini pia kuboreshewa, kwa sababu tutakapoboreshewa hizi changamoto zote zitatoka na huduma zote tutapata.
Wataalam kutoka mipango miji, TARURA pamoja na mazingira walishiriki katika ziara hii ya mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga, nao wakatoa ushauri wao wa kitaalamu kuhusiana na eneo hili.
Ni mpima ardhi wa jiji la Tanga. Kuhusiana na jambo hili, ni kweli tulifanya kikao na watu wa EPZ, na kikubwa ambacho tulikuwa tunasubiri kutoka kwao ni mrejesho, kwa sababu jibu la mwisho ambalo tuambia wamewasilisha jambo hilo kwenye bodi ya kwao. Kwa hiyo bodi sasa ikisha amua katika hayo mawili, aidha kuendelea na kipande hiki au kukitoa lile ombi letu la ekari 200 au kulipa lote, kwa maana ya sasa hizo ekari 200 sisi tusipate na wao wafanye maendelezo kwa mujibu wa sheria. Kwa ndio hilo jibu ambalo tunasubiri. Kwa hiyo tumekuwa tukisubiri jibu hilo kwa muda mrefu. Kwa hiyo Tunafikiri tukipata jibu hilo na sisi tutapata nafasi kama mamlaka ya upangaji ili kuweza kupanga na kuona jinsi gani huduma za kijamii na mahitaji mengine ya wananchi ambao tayari wameshaanza makazi hapo yanaweza kuhudumiwa. Kwa hiyo ni hilo tu Mheshimiwa Mwenyekiti ambalo nitaka kukazia kwenye.
Naitwa engineer. Ni maeneo ya kazi natanguliwa na mipango miji. Mipango miji ndio ana identify na ni upana wa barabara, maeneo husika, na hapa barabara itapita, hapa ndio nafasi yangu. Lakini kwa huduma ya wananchi nategemea sasa maamuzi yenu. Sisi kufanya miundombinu ya muda mfupi kwa kutumia sosi nyingine nje ya road fund au TARURA, kwa sababu zenyewe zinategemea mipango miji na barabara zilizopitishwa. Ila kwa huduma kwa utaalamu hiyo sisi hatuna kikwazo. Kama kuna sosi nyingine ya fedha itatoka kwa ajili ya maamuzi yako utakayoamua, kama kutakuwa na miundombinu ya muda, lakini mara nyingi sisi nategemea atutangulie mtu wa mipango miji.
Tiko Duncan Malabeja ni afisa usafi na mazingira kutoka Halmashauri ya Jiji la Tanga. Angalia katika eneo hili, ukiangalia kama litaachwa hivi jinsi lilivyo, manake kuna hatari likaendelea kujimega na kumeguka na kumeguka, na ukiangalia kuna miguu ya wanyama na vitu kama hivyo ambavyo kwa upande wetu wa mazingira sio mzuri sana. Kwa hiyo tunatoa rai sana kuendelea kuhakikisha kwamba mazingira eneo hili yanatunzwa vile ambavyo inahitajika, lakini pia utaratibu uwekwe kwama kujenga daraja ili kusudi maji yasiendelee kupasua na kuendelea kusababisha mafuriko zaidi.
Abramani Shilo ni mstahiki meya wa jiji la Tanga, naye akamweleza mwenyekiti wa CCM mkoa hali ilivyofikia kwa sasa na jinsi halmashauri inavyokosa mapato kwa miaka 13 hadi sasa.
Walifanya survey watu wa EPZA wakalipia hekta 600, ambazo hizo hekta 600 walizozilipia ziko Maere, maeneo ya Nema kule kwenye barabara Pangani, na hekta 700 ambazo ziko Masiwani na huku Maweni hawajazilipia. Na tangu tathmini hiyo ifanyike, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni miaka 13 iliyopita, kwa sababu tathmini hiyo ilifanyika mwaka 2010. Na kwa mujibu wa sheria, tathmini ikishafanyika ndani ya miezi 6 inatakiwa iwe ishalipwa, na nje ya miezi 6 inatakiwa ilipwe kwa kulipa nyongeza, yani riba. Na mpaka sasa hivi hawa watu hawajatupa maelezo yoyote kwamba wana mpango gani na eneo hili, zaidi ya kutuambia tu kwamba hili eneo wana mipango nalo. Lakini sasa kwa vile wananchi hawajalipwa na hawajapewa taarifa yoyote ya kiofisi, wananchi wameendelea kuendeleza maeneo yao. Na kwa sababu wananchi wameendelea kuendeleza maeneo yao, kwa hiyo kumekuwa na makazi ya watu. Na kwa sababu kumekuwa na makazi ya watu, kumekuwa na haja ya huduma za kijamii kwa hawa watu. Watu hawa wanahitaji shule ya msingi, shule shikizi, wanahitaji vituo vya afya ama dispensary, wanahitaji huduma nyingine za kijamii. Lakini yote hayo yameshindikana kwa sababu sisi kama halmashauri hatuwezi kugongana na taasisi nyingine ambazo ni za serikali, kwa sababu serikali imeipa mamlaka EPZA ya kutafuta maeneo na EPZA wameshalichumbia hili eneo. Na proposal yetu ni kwamba kama EPZA bado wana nia na hili eneo, kwanza walifanyie kazi zile hekta 600, lakini katika hizi 700 wachukue 500 na 200 watuachie sisi ili tuendeleze kujenga huduma nyingine za kijamii. Na hizi 500 zilizochukuliwa lazima wafanye compensation. Kwa hiyo hapo ndio tulipoishia mpaka sasa hivi hatujapata majibu kutoka EPZA. Tunachokuomba Mheshimiwa Mwenyekiti kutoka kwako, ukiwa ndio unaiongoza serikali na ndio unasimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi, tunakuomba sasa utusaidie kuharakisha ufumbuzi wa suala hili. EPZA wafikie mwafaka, aidha kuliachia eneo hili ama wafanye compensation ili shughuli nyingine za kijamii ziendelee, kwa sababu nyumba hizi, kitendo cha kuwekwa hapa, serikali haipati land rent kwa mwaka zaidi miaka 13. Serikali haipati malipo ya kodi ya ardhi kwa miaka 13. Lakini sisi kama halmashauri tumekosa building permit. Hatuwezi kutoa building permit kwenye maeneo ambayo hayajaruhusiwa kisheria. Kwa hiyo unakuta serikali inakosa mapato kwa sababu tu ya wao EPZA wamechumbia eneo ambalo hawajalikidhia haja za kisheria. Na ombi la wananchi wa mji huu ni kwamba twaomba tufikie mwafaka kwenye suala hili, vinginevyo mwisho wa siku litakuwa halina tija na litaweza kuja kuleta madhara kwa watu hawa.
Naye mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga na mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa Rajabu Abdalhamani Abdalla akawataka wananchi kuacha kuvamia maeneo kwani kwa kufanya hivyo kutasababisha hasara na kuwarudisha nyuma kiuchumi.
Watu wakiwa na maeneo yao, ukiwa wewe una ardhi ambayo hii serikali imekupa au inapanga kukupa baada ya kutimiza vigezo, wajibu wako eneo hilo ulilinde wewe mwenyewe. Hakuna mtu mwingine ataweza kulindia eneo lako, kwa sababu watu wapo wengi sana, viongozi wapo kidogo. Kama mwenyekiti wa mtaa, kila mtaa wapo kidogo. Kuja kujua mipaka eneo lote walinde huko, hawa wasiingie, utakuwa ni uongo. Kwa hiyo EPZA wao walikuwa wanao wajibu wa kulinda maeneo yao haya ili wananchi wasivamie, kwa sababu si tunafahamu wakazi wa Tanga wa kipindi hicho cha miaka ya nyuma, idadi yao haiwezi kuwa kipindi hiko, kwa sababu watu wanazaana kila siku. Watu wanapozaana maana yake wanakuwa wengi, na watu wakiwa wengi maana yake ardhi inapungua. Ardhi inapunguaje? Sio kwamba inapungua square mita zake, hapana. Ardhi inapungua sababu mahitaji yanakuwa ni makubwa kuliko ardhi yenyewe ilivyo.
Makubwa
Sasa leo mwananchi anapoona kwamba eneo liko wazi halishughulikiwi kwa muda wa miaka mingi iliyopita, anaona anayo haki ya kuja kujenga. Lakini wakati huo mwananchi anakuja kujenga, serikali ipo. Serikali ipo. Kuna serikali ya mtaa ipo, diwani yupo, meya upo, mkurugenzi upo, chama kipo, mwenyekiti wa kata yupo, mwenyekiti wa tawi yupo, mwenyekiti wa wilaya yupo, mwenyekiti wa mkoa yupo, viongozi wote wapo. Tunakaa tunawaangalia. Kwa mwananchi anakuja mmoja kwanza, anajaribu, anaweka mawe, anachimba msingi, ataambiwaje? Haambiwi kitu. Watu wa ardhi, mipango miji mpo. Anakuja mwingine, mwisho wa siku anaona kwamba ni eneo halina shida yoyote, watu wanaambiana, wakiambiana tunajazana, wanakuja wanajenga. Tumeona kama hivi nyumba za thamani kubwa. Leo mtu huyu useme uje kumvunjia, maana yake nako ni kutokumtendea haki. Elekeza wananchi maeneo yote yale katika mkoa wetu wa Tanga, wito huu unaotoa kwa mkoa mzima wa Tanga, yale maeneo ambayo wananchi ambao hawamiliki kisheria wanataka kuvamia, lazima tuwaambie na lazima tuwasimamie na lazima tuwape elimu kwamba hiki mnachokifanya, mnachokiwekeza, baadaye itakuja kuwaletea athari. Lakini tuwapongeze viongozi wote wa chama na serikali baada ya kutokea changamoto hizi kwa hatua ambazo mmeweza kuchukua, na hasa RC wetu baada ya kumuita mkurugenzi wa EPZA, wakakaa wakazungumza, lakini na kuwapa kazi ya kwenda kufanya kwa maana kuweza kutatua changamoto hii. Basi acha na sisi kwa nafasi yetu tukatie msukumo wa kisiasa ili kuweza kuwasaidia wananchi hawa, lakini na kuisaidia serikali pia, lakini na kuwasaidia hata EPZA wenyewe pia, kwa sababu kama wananchi hawa wameshawekeza na bado kumbe kuna eneo wamebaki na hekta ngapi?
600 wanazo na hawajajifanyia chochote.
600 wanazo, hawajafanya chochote. Alafu kuna 700 zimebaki. Katika 700 nako watupe 200, si ndio?
Na katika hizo 600 pia hizo 700 hawajalipa.
Hawajafanya, hawajalipa. Sawa, nafikiri busara na hekima zitatumika kwa sababu bado taasisi zote hizi za serikali ni faida kwa Watanzania wenyewe, ni faida kwa nchi, ni faida kwa Wanatanga, kwa sababu bado pakiekezwa hapa bado ni faida kwa Wanatanga wenyewe. Kwa hiyo kwa sababu eneo ni kubwa, basi wao ni vema busara na hekima zikatumika, wakabaki na eneo hilo ambalo wameshachukua na hizi ambazo tumeziomba sisi, basi wakatupatia, itakuwa bora zaidi, ili wananchi hawa waweze kukaa katika makazi yao hawa bila ya presha yoyote.
Pamela Chaula, Tanga TV.